Huku kukiwa na mzozo wa njaa huko katika ukanda wa Gaza, Wapalestina wanapigania kuishi. Wapalestina wanaendelea kupambana kuona ni namna gani wanaweza kuishi kutokana na janga la njaa, lakini pia na vita vya bunduki vinavyofanywa na Israeli dhidi yao. Wakimbizi wa Gaza wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na msaada mdogo, huku kukiwa na mzozo unaoendelea. Uwasilishaji wa misaada unabaki kuwa mdogo na kuziacha familia nyingi zikihangaika kupata mahitaji ya kimsingi katika hali mbaya ya kibinadamu. Kila siku imejaa wasiwasi na uchovu na vifo. Mashambulio ya mara kwa mara ya Israel, kukosa usingizi na kutafuta chakula ni balaa kwa wakazi wa Gaza waliokimbia makazi yao. Siku inazunguka kufikiria ni wapi pa kupata chakula kwa ajili ya familia yangu, anasema Raed Al-Athamna, baba Mpalestina aliyekimbia makazi katika jiji la Gaza, ambaye alizungumza na shirika la habari la DW. Hata hivyo, katika maeneo mengi huko katika ukanda wa Gaza, waandishi wa habari wa kigeni wamezuiliwa na serikali ya Israel, ambapo jeshi limewazuia waandishi wa habari kufikia maeneo hayo. Hakuna chakula, hakuna mkate, kwani siwezi kumudu kununua unga, ni ghali sana. Leo tulikuwa na dengu kwa ajili ya watoto na mama yangu. Hali kimsingi imekuwa ni mbaya sana katika eneo hili, hatuwezi tukapata chakula popote, anasema baba huyo ambaye ameacha watoto wake huku akihangaika huku na kule kutafuta namna ya kuweza kuhakikisha anapata chakula. Hata hivyo, anadai kwamba hakuna kazi ya kufanya kuona ni jinsi gani wanaweza wakasaidia familia zao kuweza kupata mahitaji muhimu. Hali imekuwa ni mbaya zaidi katika eneo hilo. Licha ya Israel kuzuia chakula katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini mataifa mbalimbali pamoja na Umoja wa Mataifa yamezidi kutoa wito juu ya Israel kuruhusu upatikanaji wa chakula, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema kwamba sasa wao watahusika zaidi kuhakikisha wanaipatia chakula na kuwapatia chakula raia katika Gaza. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.